Nilikosea mbele za Mungu, nahitaji kujitetea mimi mwenyewe na Mungu wangu basi. Bwana Yesu asaidie.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hakuna sehemu unaweza ukaona Musa alikuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata na sisi, sijui mnanisikia. Wao unaweza ukauliza kwa nini unaweza ukasema mtakatifu na mkamilifu. Amen. Efeso sura ya 4 tuanzie mstari wa 8. Efeso, kitabu cha Efeso sura ya 4. Katika haya sasa napenda, amen, tuende vizuri katika maisha yetu ili tuweze namna gani. Nisikilize kwa makini, sitachukua muda mrefu kwa sababu haleluya, upate package ndogo lakini ikusaidie kwenye maisha yako.
Efeso sura ya 4 na mstari.
Mstari wa 8 mpaka wa 13.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka.
Alipopaa juu aliteka nini jamani?
Mateka.
Mateka.
Mateka. Aha.
Akawapa wanadamu vipawa.
Wanadamu wakapewa nini?
Vipawa.
Si ndio karama hizo?
Ndio.
Vipawa vifanye kazi na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwamba kipawa akijalishi wewe, kipawa akijalishi ya kwamba umejitakasa kiasi gani, ili kumpa mwanadamu vipawa, si anapewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Huwezi hata siku moja ukajisifia kwamba karama hii niliipata kwa sababu ya utakatifu wangu. Anayetoa na ubaya wenyewe anatoa kwa nini? Anatoa kwa matakwa yake mwenyewe. Anasema humpa kila mtu kama apendavyo yeye, sio sisi tunavyotaka. Mimi ningetaka ningesema Frank apewe karama ya miujiza. Amen. Benedetta apewe karama ya kufufua wafu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Alafu Edgar apewe karama ya kushusha moto. Yaani watu wangetukoma. Bwana Yesu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu kwanza tungejaa na kiburi kusema kwamba subutu aje mchawi aloge.
Amina.
Akiloga hata akiua mtu namuita Benedetta njoo fufua. Benedetta anakuja. Lakini kwenye habari ya kipawa na karama anagawa kama apendavyo yeye.
Nikiwasaidia hilo andiko kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12.
Amen. Nitaiandika hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ili Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12.
Amen. Anavyogawa yeye kama
11 mstari wa 11.
anagawa yeye kama apendavyo. Lakini kuna vitu Mungu anakupa, amen. Kuna vitu anagawa kama apendavyo. Sijui mnanisikia? Lakini kuna vitu anakupa kulingana na wewe ulimtafuta kiasi gani. Hivyo ndio mimi ninavyovipenda. Anasema hivi, nawapenda wale wanipendao. Hiyo wa kwanza, namba 1. Lakini gia namba 2 anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Sasa anawapenda wale wampendao. Lakini anagia namba 2 anasema wanitafutao kwa bidii watafanya nini?
Wataniona.
Sasa kama tunafundishwa kwamba kama mtu ataingia kwenye maombi marefu na kumtafuta Mungu, Mungu akafungua masikio yake. Huyu si alimtafuta kwa bidii?
Ndio.
Bwana Yesu atubariki sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wangapi hapa? Tuseme tu tulikuwa na Mzee Sanja. Amen. Wangapi walipenda waombewe na Mzee Sanja wapokee karama? Si kila mtu.
Kila mtu.
Hivi tulikuwa tunamfuata tupate nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baraka. Mzee Sanja leo anabariki watu hata wasiojiweza na mzee. Uniombee na mimi pale. Kumbe kuna vingine unapomtafuta kwa bidii, huyu mtu anajua Mungu anaangalia, anasema huyu mtu amezamiria. Amezamiria kwa ajili ya utendaji wa kazi anayoitaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua ukipewa kitu kama ukukifanyia kazi yoyote, hata hauna thamani yoyote ya kile kitu.
Unanyang'anywa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.